Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakabak ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika. Unababaishwa na nini na ulimwengu huu? Ulimwengu mchawi huu, hauna lingine, unakuroga tu ulimwengu. Uchawi wa ulimwengu washinda uchawi wa wanadamu. Mwanadamu akiwa bingwa wa uchawi aweza kumtenganisha mtu na mkewe, lakini ulimwengu uchawi wake unakutenganisha wewe na Mola wako. Hii ni fursa umepewa ili mlango wa kule haufunguliwi ila moyo wako uwe msafi, na Allah ataka mlango ule uingie wewe. Hebu itumie fursa hii. Ramadhani ya isha, siku za isha zapita, zinakwenda na wewe wamalizika. Hizi siku zaweza kurudi tena, ikaja Ramadhani nyingine, lakini wangapi tuliokuwa nao mwaka jana hapa leo hawapo. Innal manaya karriyahi alayki daimatal hububi wannas walmautu shar'un wahidun wannasu mukhtalifu dhurubi. Mauti ni kama upepo kila wakati, kama yanavyoruka we kuruka yakamfikia mwingine, kuna siku yatamruka mwingine yakuje wewe. Mauti ni kama mtu, nilivyoingia hapa msikitini, msikiti umejaa, nimeruka watu. Hivi ndio mauti yaweza kutoka yakenda kwa mbali kule, lakini kesho yakarudi wewe wa karibu, kesho kutwa yakenda kule. Yanavyoruka mtu ndivyo yatakavyokurukia wewe. Usiseme bado. Binti mmoja aenda shule, amepanda gari la umma, amekaa na mama siti ya watu wawili, lakini gari la mashambani limejaa watu, kila mmoja na mizigo yake apeleka sokoni. Akaja mama amesimama mbele juu ubavuni kwa binti huyu, mizigo yake iko juu ya bega ya yule binti maskini huyu. Kama mzazi alokaa naye si jamaa yake, lakini ni mama mwenye huruma, akamwambia, mwambie huyo asonge mbele, atakuumiza, amekukalishia mizigo juu ya bega, hebu mwambie asongee. Yule binti jibu alilomwambia huyu mama, akamwambia wacha tuvumilie, steji ziko karibu na hatujui ni nani atashuka mapema. Huyu mama neno hili ilikuwa ni miracle. Msichana mdogo wa shule ana fikra hizi, amwambia huyu akuumiza, msongeze mbele. Amwambia wacha nivumilie, steji iko karibu na hatujui nani atashuka mbele. Akirudi ilikuwa ndio storytelling nyumbani kwake, amwambia mumewe, nimekuta binti leo, natamani ningekuwa na mtoto wa kiume, nimebakisha hajaoa, nikamposee binti yule. Nini amwelezea kile kisa? Baba amwambia hujamuelewa, si masala ya kumwozesha huyo binti, atuambia mimi na wewe tuvumiliane, stage ziko karibu na hatujui mimi na wewe atakayeondoka mbele ni nani. Ima naweza kufa mimi nikakuacha wewe, stage yangu ikafika mapema, au yako ikafika mapema. Mke wangu, tuvumiliane. Time ulionayo ukijiona kama kijana una good time, kuna siku good time itapita, itakuja bad time itapita. Wewe una matatizo, kuna siku time ya matatizo itapita. Wa hadha ramadhanun sayamdi, na hii Ramadhani tulionayo nayo itapita. Tujitahidi wapenzi wa Mungu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.